Alert. Those terminology ni zile tunasemanga they have the same meaning. Ni maneno ambayo iko na maana sawa. Ni maneno ambayo iko na maana sawa. Bwana asifiwe. Na Biblia ukasikia ikisema hivyo, be watchful, be awake, be alert. Jua hapo Biblia inazungumzia kuhusu kuwa muombaji. Kuwa muombaji. Understand that one. Those are biblical terminologies about on how to be a prayerful person. Those are biblical terminology on how to become a prayerful person. Now, ningetaka niweze kusoma in the book of Colossians chapter 4 verse 12, verse 2. In the book of Colossians chapter 4 verse 2, ningetaka nianze kufanya utangulizi na hayo maandiko. Na leo ningetaka muniruhusu Biblia isungumuze kuliko vile nitakavyozungumza. Leo muniruhusu Biblia, nisome Biblia sana kuliko maneno, na Mungu atatubariki. Hebu nisaidieni kusoma hii please. Nisaidieni kusoma hii kwa sauti kubwa. 1 to go. Devote yourself to prayers, be watchful and thankful. Tusome tena, watu wa Mungu, tusome kwa sauti kubwa. Devote yourself to prayer, be watchful and thankful. Bwana asifiwe. Hayo ni maneno mawili ama matatu. Kitu ya kwanza, kila mtu ambaye ni muombaji, ule mtu ni mtu ako spiritually awake. Kwa sababu Biblia imesema be watchful. After being prayerful, be watchful. Na hii be watchful ni kumaanisha usilale. Hakuna mtu anaweza kusema ako macho na amelala. Na njia moja ya kujua ya kwamba haujalala kiroho ni hii: be prayerful. Being prayerful will automatically provide this. Being prayerful will automatically provide this one. Ukikuwa muombaji utakuwa na hii be watchful. Kwa hivyo ni kumaanisha kama wewe sio muombaji, you are spiritually sleep. Wewe umelala kiroho. Na kwa sababu nimesema ya kwamba mniruhusu leo Biblia iseme kuniliko, wacheni tusome First Corinthians, First wa Thessalonike, First Thessalonians 5:6. First Thessalonians 5:6. Najua mtu wangu leo atakimbia kama vile nitakimbia. Nisaidieni kusoma hii, watu wa Mungu. Nisaidieni kusoma hii. So then, let us not be like others who are asleep, but let us be awake and Bwana asifiwe. Hebu tusome tena. Ninaona kama hamuko ready. Hebu toa kakitu kanasubuaga mtu hapa. Kwanza wazee wanasubuaga na kakitu kanakuaga sana, kanakuanga hapa. Hebu sema alafu tena unisaidie kuambia mwenzako sasa ni wakati wa kukula neno. Sio wakati wa kuboeka boeka. Umwambii jameni. Kwani mumekalishana na adui? Ni rafiki ama ni adui? Ni mwokovu ama ni adui? Mwambie basi ni wakati wa kukula neno. Na sasa mwambie neighbor, kuwa tayari tusome lile neno. Kwa jina la Yesu. Haya sasa nisaidieni tusome pamoja. So then, let us not be like others who sleep, but let us be awake and sober. Tusikue kama wengi. Kwa hivyo kuna wengine ambao ni waokovu, hiyo ni kweli, lakini kiroho wamelala. True or false? Lakini Biblia inasema ya kwamba sisi watu wa kanisa la Mountain Movers wenye tunaye sikia hii neno leo, Biblia inasema ya kwamba, na hii ni masauri, Biblia inasema ya kwamba kwa hivyo sasa nyinyi kanisa hili la Mountain Movers msiwe kama wengine wanayekuwa, tusiwe kama wengine ambao wamelala, lakini tuwe tumeamuka kutoka katika usingizi. Bwana asifiwe. Kuamuka kutoka wapi? Usingizi. Kuna usingizi wa kiroho. Unaweza kutana na mtu na uone ya kwamba huyu ni mwokovu, Lakini spiritually anakuanga kwa usingizi. Ukitaka kujua mtu hajalala kiroho, mwambie hivyo, angalia maisha yake ya maombi. Yes, sasa mmejua tuko na watu a whole night. Na walipoenda kuomba, yeye akaenda to a certain distance kuombea pale. Na alipowaacha wanafunzi wake, Biblia inasema ya kwamba wakashindwa na kuomba, wakaanza kusinzia na kulala. Naye Yesu alikuwa akiwaendea na kuwauliza, hata lisali moja hamwezi mkaomba? Na wanaamushwa tu na Yesu. After wameamuka, Yesu akienda to a certain distance, akikuja kwao tena anakuta wamelala. Na Yesu aliishi kuwaambia ya kwamba even a single hour you can't pray. Hauwezi omba hata kwa lisali moja. Hauwezi omba. Na walikuwa wanamjibu Yesu, sababu ni kwamba mwili unataka lakini mwili ni mdhaifu. I mean, roho inataka lakini mwili ni mdhaifu. Biblia inasema ya kwamba hata macho yao yalikuwa mazito sana, yalikuwa mazito sana. Ile kitu iliwaremea sana ni kuomba kwa sababu ya mwili kukataa. Ya mwili kukataa. Kitu ya kwanza, mwili ukikataa inasababishanga watu kulemewa na maombi. Inasababishanga watu kulemewa na maombi. And let me say this, kuna a certain saying nilisikia na one bishop in Nairobi akasema ya kwamba mwili hauhitaji neema, mwili unahitaji sheria. Mwili hauhitaji neema, mwili unahitaji sheria. Mwili ni wa kuambiwa amuka enda maombi. Mwili ni wa kuambiwa amuka ujifunge. Mwili ni wa kuambiwa leo tunaenda ushirika. Mwili ni wa kuambiwa leo tunatii. Mwili ni wa kuamrishwa. Mkate together. Lazima tukue a prayerful church. A prayerful church. Kama hayo mambo matatu hayatapelekana na sisi, hayatapelekana na kanisa, kataa, lakini wewe ichukue ni kana kwamba ninaomba. That is sacrifice. That is sacrifice. Na ni kilele niliomba, kilele niliomba. Mungu alinipatia neema nikaomba. Force the body, force the flesh. Lazima uicommand. Haitaki lakini icommand, icommand, icommand. Hii mwili haitaki kuja ushirika, haitaki. Hata kuenda usemina kama hiyo haitaki. Yaani mambo yote ya kiroho haitaki, lakini command that flesh. Hii flesh, hii mwili iko kwao. Iko kwao. Ndiposa mambo ya kiroho inayachukia. Bwana asifiwe. Hallelujah. Are we together? Nione tu kwa mkono kama tuko tunashirikiana. Nione tu. Basi nisaidie kuhubiri. Nisaidie kuhubiri. Mimi nahubiria watu 100 na zaidi, lakini wewe nataka uhubirie huyo mmoja. Umwambie ukitaka kujua mimi nimeamka kiroho, mwambie tu kwa nguvu. Ukitaka kujua ya kwamba nimeamka kiroho, haumwambie vizuri, mwambie vizuri, mwambie vizuri, mwambie ukitaka kujua mimi nimeamka kiroho. Upande huu naona kama hamujajazwa vizuri na roho ya kusema. Nataka tuseme with the power. Ukitaka kujua mimi nimeamka kiroho, na umwambie elewa, ninazungumzia mimi. Ukitaka kujua nimeamka kiroho, angalia maisha yangu ya maombi. Sasa umemwambia kuangalie na anajua wewe sio muombaji. Na umemwambia kuangalie. Last day ulionekana kwa maombi ilikuwa ni Sunday, na ulikuja ulikuta maombi ikiisha. Ulikuta ikiisha. Last day ulionekana kwa maombi ni kwa sababu ulikuwa umefurushwa na shetani, ukakuja ukipiga nduru. Wewe ati unaombaga wakati tu umefurushwa. Wakati huo ndio machozi yako inaonekananga. Leo wacheni nikuambie ukweli. Ile sababu inafanyanga wewe usio muombaji ni kwa sababu spiritually you are slumber, you are sleeping. Kila mtu ambaye ameamuka kiroho ni muombaji. Ni muombaji. Ni muombaji. Abiwa na my wife, she is here. Na mimi ikiamuka asubuhi nijikute niko kwa bedi saa 1 na sikuomba usiku na sikukuja asubuhi saa 11 niwe hapa. Nasikiaga kama hiyo siku sijaianza vizuri. Mimi nakuanga na 2 things in a day, 3 things ili nijue ya kwamba hiyo siku imeenda vizuri. One, this how I start the day. Ninakuanga mwangalifu sana how I start the day. Kwa sababu asubuhi ni marango.
Asubuhi ni malango. Asubuhi ndio inakuingishanga katika hiyo siku. Kwa hivyo vile unaingia kwa siku determines a lot. Determines a lot. Sasa wewe unaingianga tu kwa siku ni kama mtu anapitia kwa mabati. You are just crash, crash, crash what? Eh? Crash getting the day. Kuna jinsi ya kuanza siku. Kuna jinsi ya kuanza siku. Bwana asifiwe. Nikitaka kujua ya kwamba my day was good ni kama today in the name of Jesus. Natangaza hii katika anga ya kiroho. Natangaza hii katika anga ya kiroho. Masetani yasikie. Kongamano yote ya kisetani isikie. Ufalme. Ebu mumeona examples ya kanisa ambayo liliyokuwa limejawa, ambao lilikuwa spiritually awake. These people, they were devoted. Understand the word devoted. Devoted, it's another word ya kuwa walikuwa wamejipatiana. Walikuwa wamejipatiana. Ili kitu itendeke, inafaa ujipatiane. Inafaa ujipatiane. Sababu ambayo inafanyaga mambo isitendeke katika maishani mwako, na ikitendeka inatendeka halfway, ni kwa sababu haujajipatiana. You are not devoted. You are not devoted. Wengine wanu muko hapa na sio waombaji, sio kwa maana nyinyi sio waombaji, lakini ni kwa sababu hamujajipatiana katika maisha ya maombi. It's all about devotion. It's all about commitment. Bwana asifiwe. Yes. Na kuna watu wako hapa wako na neema mzuri sana ya uombezi, lakini you are not devoted, so you are not prayerful. The early church was devoted. Hii the word devoted means hakukuwa na kusukumwa, hakukuwa na kukumbushwa. Those na maombi unasema, oh, hamutu kukumbusha. Nikuulize, kwa nini kazini ukumbushangwi, lakini kiroho unatarajia ukumbushwe? Hiyo ni saini kubwa ya kwamba wewe umelala kiroho na umefunikwa na duvet za kiroho. Kila mtu ambaye hajalala kiroho hafai kukumbushwa ile kitu anafaa kuwa na. Perhaps hatuna neema ya kuimba wimbo. You must wake up. This church must wake up. Everybody must wake up in order to give us a smooth way to lead you. In the name of Jesus. Are we together? Yes, in Jesus' mighty name. Bwana asifiwe. Another example ya mtu ambaye alikuwa spiritually awake. Amen. Ni Yesu Kristo. Yesu Kristo alikuwa spiritually awake. The Bible says that he used to wake up very early in the morning. He used to wake up very early in the morning. In the book of Mark, chapter 1, verse 35. I want to go very, very in the, sorry, tusome tena. Very early in the morning. Hebu tusome pole pole. Mahali kuna koma mnaweka ko? Mahali kuna koma mnaweka nini? Na kama kuna full stop unaweka nini? Full stop. Tuendelee sisi sote. Want to go. Very early in the morning, while it was still dark, Jesus got up, left the. Sasa nataka tuicombine kusema vizuri na kuweka sauti kubwa. Mwambie hiyo ni tabia moja ya mtu ambaye hajalala kiroho. Two things. One, alikuwa anaamuka asubuhi kabla hakuja kucha aingie kwa maombi. Wewe kuonekana asubuhi kabla hakuja kucha ni tubo inakusumbua. Ni tubo, unasokotwa na tubo. Lakini those people who are spiritually awake, Mungu, hata kama ni within your house, ni lini? Hiyo ni ishara moja ya kuonyeshana spiritually you are awake. Another thing, understand the word solitary.
Solitary. Solitary means mahali ambapo hakukuwa na watu wengi. Mahali ambapo hakukuwa na watu wengi. Sababu kupigwa adro. Wewe, you are not analog, you are digital. Ingia kwa maombi bila kusukumwa. In Jesus' mighty name. Hallelujah. Am I speaking to someone in the house? Hey! In the name of Jesus Christ. And I declare in the realms of the Spirit that I will not lead a church, a sleeping church. Every person in this church must be awake spiritually. Must be awake spiritually. In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ. Hallelujah. Yesu alikuwa spiritually awake na alikuwa prayerful. Ninataka kumaliza na kusema hivi ya kwamba ukitaka kujua mtu ako spiritually awake, look at his prayer life. At his prayer life. Ukitaka kujua kanisa hili limeamka kiroho, tazameni hali yake ya maombi. Kama saa hii nimesikia Alan ametangaza praise and worship kesha. Mtu anasema anakumbuka tu immediately kamkondoro kake, godoro yake, kitanda yake. Anasema, oh, hata wengine tu hapa I cannot make it. But let me tell you, the reason why Alan ametangaza hiyo kesha is a way ya kukuambia tuache usingizi physical ili tukuje tuamuke spiritually. Bwana asifiwe. Hallelujah. Amen. Another person, ni heri tu niongee hii. Niko na sign kama tano za kuonyeshana you are spiritually awake. Lakini nitaongea moja tu. Hiyo ingine nitaongea Sunday. Sunday hiyo ingine, kwa sababu nimefahamishwa ya kwamba Sunday ni Sunday ya vijana. Kwa hivyo Sunday hiyo ingine nitarudi hapa kwa majalio ya Mungu. I will speak the other signs that can tell you are spiritually awake. Another example ya mtu alikuwa spiritually awake was Daniel. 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 Huyo ni mtu wa tatu. Nimewaambia wa kwanza ni the early church. Wa pili the master, our master who is Jesus Christ. Wa tatu sasa niwaonyeshe in the Old Testament ambaye ni Daniel, in the book of Daniel 6 verse 10. Daniel 6 verse 10. Have wazee in the house, then combine those voices and read this for me in Jesus' mighty name. Let's read together. One to go. Now when Daniel learned that the decrees had been published, he went home to his upstairs room, where the window opened toward Jerusalem. 3 times a day, he got down on his knees and prayed, giving thanks to his God, just as he had done before. Tusome sasa, hiyo ilikuwa ni rehearsal. Hiyo ilikuwa ni nini? Ilikuwa ni kujaribu mdomo. Kujaribu nini? Mdomo, uone kama utasoma. Ambia mwenzako sasa nimeona nitasoma. Na ikifika hapa kwa hii dot Jerusalem, hapa kwa 3, nataka sisi zote tuinue sauti zetu kwa sababu our point is there. Our point is there. Tusome sisi wote, one to go. Now when Daniel learned that the decree had been published, he went home to his upstairs room, where the window opened toward Jerusalem. One to go. 3 times a day, he got down on his knees and prayed, giving thanks to his God, just as he had done before. Mwambie alikuwa na tabia ya mara tatu kwa siku. Alikuwa anaenda katika magoti. Mara ngapi? Mara ngapi? Mara ngapi? Na sasa nataka msikize hii. Wakati Danieli aliposikia ya kwamba mfalme ameweka sahihi ya kwamba kila mtu atakaye inamia sanamu awekwe katika The den of lion. Wakati Danieli aliposikia hivyo, Biblia inasema ya kwamba alikuwa naishi katika kanyumba cha juu, pale juu, alikuwa pale juu. Na dirisha ya nyumba yake ilikuwa imeangalia Jerusalem. Biblia inasema ya kwamba akaenda nyumbani akapiga magoti kama ilivyokuwa tabia yake, kupiga magoti 3 times per day. Now hear this. One, the situation was not that good. Kulikuwa na sheria na ilikuwa imetiwa sahihi ya kwamba huyu mtu akipatikana akiinamia miungu mingine isipokuwa sanamu awekwe katika the den of lion. Kwa hivyo the situation was not that good. Wakati wewe ambapo kuko na magumu unasemanga siwezangi kuomba. Lakini tabia ya mtu ambaye ameamka kiroho, even during the time of disgrace, the time of difficulties, the times that situation are not saying the same, the time of hardship, that is the highest time for you to pray. That is the highest time for you to go back to your knees. Oh God, I pray for grace. We call it the neology grace. May you have the grace to always go back to your knees. In the name of Jesus. Nawaombea neema ya kuenda katika magoti hata wakati ambapo kuna magumu, muwe na neema ya kuwa ni tabia yenu kuwa waombaji. Bwana asifiwe. Amen. Ebu guza magoti yako. Amen. Guza tu, guza tu. Sema haya magoti na yaombea neema. Nikisahau yatakuwa yananikumbusha. Yaani unakumbuka I should keep at least time ya kwenda katika magoti of neology. Kuna mtu alisema ya kwamba ukitaka the biggest, alisema ya kwamba the solution of your problem is between the floor and your knees. Suluhisho ya jibu yako iko katikati ya sakafu na magoti. Develop character of going back to your knees in the name of Jesus. Hallelujah. Na kwa sababu tumesikia Danieli alikuwa naomba mara tatu per day. Why can't you develop this character? Useme ya kwamba hata kama sio mara tatu, kesho, sio kesho, leo. Kwa sababu tunasemanga spirit ya kesho, kesho, kesho. Leo nitafanya mara tatu. Develop that character. Hallelujah. Juzi nilikuwa nikikuja maombi hapa, nilikuwa ninaomba 20 minutes, nasikia kama nimeomba 4 hours. Leo hii nikikuja maombi hapa, kama sijaomba for 2 hours, nasikianga sija accomplish my mission. It's about developing that spirit, that character. My friend, let me tell you today, develop this spirit. Kuwa na roho ya maombi. Na usiseme ni sisi watu wana Mountain Movers, sema ni wewe. Jiulize hapa. Sema ni mimi. Sema ni mimi. Kwa jina la Yesu. Hapa na wananga wamepiga magoti pale. May the Lord God bless you. Continue. Keep it up. Keep it up. Na wewe ambao unakumbushangwa ati maombi lazima ukumbushwe, na ukianza kuomba lazima uanze kufanua mdomo, ukitoa ile yawning. Oh God, may the Lord God help you. May the Lord God help you. That is a sign that spiritually you are not good. Spiritually you are not healthy. May the Lord God help you. May the Lord God help you. In the name of Jesus. We thank you, Jesus. We give all the glory. Father, in the name of Jesus, I want to command this climate. And I want to command this church also, that this church will be a praying church. In the name of Jesus, this church will be a praying church. It will not sleep spiritually. In the name of Jesus, how bad it is if a pastor like me can lead a sleeping church. How discouraging it is. Oh God, how God discouraging it is. Father, help us to wake up spiritually, especially in the line of prayers. Help us, Lord, to wake up. Help us, Lord, to wake up. Let the voices be heard.
During the morning hours before dawn, let the voice of people crying unto you, oh God, in this house. Father, make this church a praying church. Make individually, oh God, every individual a praying church, a praying person in the name of Jesus Christ. Baba, kuongoza kanisa ambao halijaamka kiroho, how difficult it is. How difficult it is, oh God. How difficult it is. Bwana, wengine watakuwa kukerereshwa, wengine wataishi Bwana kukumbushwa, wengine Bwana watakuwa wakikuja kanisa wakitaka, wengine Bwana watakuwa na apology ambazo sio genuine. Oh God, wengine watakuwa wakisema tukifanya kitu wanapotea, kwa sababu Bwana kiroho wako spiritually slumbers. Oh God, help us. Help us, oh God. I cry unto you this afternoon. I cry unto you, God. I cannot make it. I cannot make it. Even it is not healthy into my life to lead a church, a sleeping church. It is not healthy unto me. Even it is not healthy unto my family. Oh God, help this church to wake up spiritually in the name of Jesus. God, we thank you. God, we thank you. Oh, Raya, Raya, Ria. In the name of Jesus. Oh God, I want to command every person to wake up spiritually. In this church, every person will be spiritually awake in the name of Jesus for the glory and honor of your name. We thank you, Jesus. We give all the glory, Lord. We give all the glory. We give all the glory, Jesus. We honor you, Father. Oh God, we thank you. We thank you, Jesus. We thank you, King of glory. Oh God, we thank you. Every principality that causes people to feel spiritually drained, every principality that causes people to carry burdens on their backs, on their shoulders. Kila mapepo ambayo inafanyanga watu wajihisi wachofu, kila pepo ambayo inafanyanga watu wajihisi ya kwamba ni kana kwamba wamebeba mizigo ambayo haionekani na macho haya. Those spiritual principality, I command them to fall down. I command them to fall down. Every spiritual obstacles, I now fight against you. I demolish you right now in the name of Jesus Christ. Every chain break. Every chain break. Minyororo yote ya kisetani katika, fujika katika jina la Yesu. Fujika sasa. Wachilia watu wa Mungu. Wachilia watu wa Mungu. Wachilia kanisa la Mungu. Wachilia kanisa la Mungu. Pepo ya kukaa ya kushika anga. Oh! I command you to go in the name of Jesus. Oh God, we thank you. Oh God, we thank you. I release mighty breakthrough in this church. Mighty breakthrough. Things will happen smoothly by the help of the Spirit of God. In Jesus' mighty name. God, we thank you and we honor you. Asante sana Yesu. Asante sana Yesu. Naomba tukasimame kwa mikono, kwa miguu yetu, tukaweze kuchukua mikono yetu juu. As I did some declaration in these realms in the name of Jesus. Oh, asante sana Yesu moyoni mwangu. Asante sana Yesu. Asante sana Yesu.
Asante sana Yesu moyoni. Asante sana Yesu. Asante sana Yesu. Asante sana Yesu moyoni mwangu.
Thank you.
Asante sana Yesu.
Sana Yesu. Asante sana Yesu.
Sana Yesu.
Asante sana Yesu moyo.
Asante sana Yesu moyoni.
Nahimizika ya kwamba katika area hii There is a territorial spirit ambayo imeapa ya kwamba nowhere we are going. Nataka we demolish every territorial power in this area. Tupigane na ngome zote za maeneo haya ambazo zimeapa na kusema ya kwamba hili kanisa hakuna mahali linaenda. Nataka useme in a declaration that in this area we are going to grow. We will go far. We are going to win. We are going to conquer. Tunapoimba hiyo wimbo, just enter. Wale watu wanaojua kufanya spiritual declaration, please don't keep silent. Please don't keep silent. Wale watu ambao hawana hiyo neema, pokeeni hiyo neema sasa. Pokeeni neema. Pokeeni neema. Pokeeni neema. Pokeeni hata mjazo wa Roho Mtakatifu. Oh, sherabaralabalalaba. Reketere babalabayante. Rekamayanta raboza. Reketebegenda. Remayanta rararara. Remayante rebegenda. Remayante rebea. Reante rebegendera. Remasheketere. Remayanta rararara. In the name of Jesus. Father, we thank you. We give all the glory.
We decree and declare, my God, that it shall arise again in the mighty name of
We give all the adoration. We give all the honor. Oh, Rimayanta raboza. In the name of Jesus, we thank you, Jesus.
katika jina la Yesu.
Baba, ni asanti.
Bwana, yote yaliyosemwa tunapiga katika jina la Yesu.
Katika maeneo haya Bwana, tunaenda kuwa na a very mighty breakthrough. In the name of Jesus.
And Lord, it shall come
Katika maeneo haya Bwana, tutaona ukuu wako.
katika jina la Yesu,
Katika maeneo haya tunaenda kushinda. We are going to conquer. We are more than a conqueror.
katika jina la Yesu.
We are more than a conqueror.
That unless you build a house,
We are more than a conqueror. Every territorial powers, every territorial powers be scattered.
they that build in vain, O God. Unless you build a church, they that build in vain.
I demolish every chain. I demolish every camp of demonics in the name of Jesus.
And Lord, we decree and declare, my God, every spiritual mountain that was made upon this church, that no shall go.
Oh God, we thank you. We honor you, Jesus. We honor you, Jesus. We honor you, Jesus. We honor you, Jesus. Oh,
Father, we decree and declare that, Lord, it shall not happen in the mighty name of Jesus.
Rema sheketereba, Rema yantararararara, Rema sheketebaya. In the name of Jesus, Father, we thank you. Father, we thank you. Father, we thank you.
Father, we thank you this afternoon.
In Jesus' name. Naamurisha Bwana hata sakafu hii ikasikie neno lako na ikatii katika jina la Yesu.
Oh my God, oh my God. Radika Sabadakata.
Nguvu zote za kishetani ambazo zisawekwa katika sakafu hii ya maeneo haya sikasabaratike, sikasabaratike, sikaishiwe na nguvu katika jina la Yesu.
Radivalaka Sadikataleba. In the mighty name of Jesus. And Lord, we pray for an open atmosphere. Kama mbingu itafunguka, kila mbingu ambayo imefungwa, Father, Bwana inafunguka mchana wa leo katika jina la Yesu.
Every obstacles I destroy, every obstacles, every obstacles along the way, in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus.
Kila every life that Lord have been made captive in the mighty name of Jesus.
Father, we thank you. Father, we thank you.
In the mighty name of Jesus.
Father, we thank you. In the name of Jesus.
Lord, it is rendered free in the mighty name of
For God, we thank you.
Ni wako, utukufu ni wako Yesu.
Jesus.
Asante Yesu, maana hakuna kama wewe Jehova mwema.
In the mighty name of Jesus.
Tunakuita Shama Yesu,
Oh,
In the mighty name of Jesus.
kuna uwezo mtakatifu.
Father, we thank you.
Hakuna kama wewe.
Lord, we glorify your name.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe, ni wewe Bwana, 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 ni wewe, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni
Maisha yako ya kiroho. Oh God, ombea maisha yako ya kiroho. Ambia Mungu haugetaka kusinzia, haugetaka kulala kiroho. Ambia Mungu akupatie neema ya muamuko wa kiroho, neema ya muamuko wa kiroho. Intercede, intercede, intercede for your spiritual life. Intercede. Oh, omba Mungu akupatie neema ya kusoma neno, neema ya kuingia mikesha, neema ya kuomba asubuhi kabla hakuja kucha. Omba, omba, omba kwa nguvu, omba kwa kilio.
I cancel in the name of Jesus every word that has been spoken that is not in alignment with your word, oh my God.
Oh, rabadadadadada. Reketere babos. Remayantararararabos.
Bible says everything that is not planted by the Heavenly Father, the scripture says, and it shall be uprooted.
Rekeyantererererere. Remayantararararabos.
And Lord, you suffer to be being uprooted.
Remayanterebegenda. Father, thank you.
And my life shall be aligned with your word.
Help me, Lord, to wake up spiritually.
My life shall be aligned with your prophecy.
Help me, Father. Help me, Father.
My life shall be aligned with your word.
Oh God, in the name of Jesus, I don't want to be a spiritual slumber.
In the mighty name of Jesus. Every burden, every burden that was to sit unto my shoulder.
Help me, Lord. Help me, Lord, to wake up spiritually. To wake up spiritually.
And Lord, you take off in the mighty name of Jesus.
To wake up spiritually. Oh God, I refuse the spirit that can make me to sleep spiritually.
Bible says, and you shall cast your burden unto me, and shall take care of them. And Lord, I cast my burden to you.
In the name of Jesus.
Lord, you take care for me in the mighty name of Jesus.
Father, hey, give me revival. Spiritual revival.
What is written in the word is what shall manifest.
Spiritual revival. Spiritual revival. Oh God, we thank you.
What is written upon me, Lord, I possess in the mighty name of Jesus.
Oh Ramasheraba, Reketerababoza, Remayantarababoza, Remasheketereba, Remashakabababos.
I possess my blessing. I possess my blessing. I possess my blessing.
In the name of Jesus.
I possess my word.
Oh God, we thank you.
What was spoken, it shall not be taken by the wind.
Oh,
In the mighty name of Jesus.
thank you, Jesus.
In the mighty name of Jesus.
There is grace. There is grace in the house.
In the mighty name of Jesus.
There is grace in the house.
What is written upon my life and repeat.
There is grace in the house. There is grace in the house.
Lord, I receive.
There is mighty grace.
Lord, I receive.
Mighty grace.
In the mighty name of Jesus.
Mighty power. Mighty power.
The grace to sit under your word.
Mighty power.
The grace to worship.
Mighty power.
The grace in the mighty name of Jesus.
Oh God, we thank you. Sherabaos. Remayande.
In the mighty name of Jesus.
Remashe.
Every name that was named upon my life, that is not
Remashe. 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 Oh God, we thank you. In the name of Jesus. Father, we thank you. Oh God, we thank you. Oh God, we thank you.
The Lord, I shall not be dry again.
Oh God, we thank you.
My tears are being wiped in the mighty name of Jesus.
Oh God, we thank you. Oh God, we thank you. Oh God, we thank you. Oh God, we thank you.
Every blessing that was delayed, in the mighty name of Jesus, it is time to receive and time to possess in the mighty name of Jesus.
Hallelujah. Oh, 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 oh. In the name of Jesus. Father, we thank you.
In the mighty name of Jesus.
Father, we thank you.
Every harm in the mighty name of Jesus, I declare that I am blessed.
Father, we thank you. Father, we thank you. Father, we honor you. Father, we honor you.
I declare that I am favored from east, from west.
Father, we honor you. In the name of Jesus.
Lord, I am favored in the mighty name of Jesus.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Oh God, we thank you. There is grace in the house. Kuna neema tele ndani ya nyumba. Kuna neema tele. Kuna neema tele. Kuna nguvu za Mungu zinatembea mahali hapa. Neema tele. Uwepo wa Mungu umefurika mahali hapa. Umefurika mahali hapa. Grace, sufficient grace. Grace. Father, we thank you. Thank you, Jesus. Hakuna wa kufanana na Yesu. Wa kufanana na hakuna wa kufanana na Yesu. Wa kufanana na Grace. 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 Father, we thank you. Thank you, Jesus. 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 Wekelea ule mtu mkono. Wekelea ule mtu mkono. Wekelea mkono. Wekelea mkono. Leta hapa. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Imba kwa nguvu. Imba kwa nguvu. Imba kwa nguvu. Fanana
Hakuna, hakuna kabisa. Fanana nawe. Hapa
Person I now want to call. Nataka niweze kumuita. Kunaye mmoja miongoni mwetu angetaka kuokoka. Spiritual kuamka kiroho kunaanzanga na kuokoka. Kunaye mmoja angetaka kuokoka miongoni mwetu. Kama haujaokoka, you are still spiritually slumber. Nionyeshe kwa kuinua mkono wako. Nionyeshe. Nionyeshe kama uko hapa na ungetaka kuokoka. Nionyeshe. Anza safari yako ya kuamka kiroho kwa njia ya kuokoka. Anza, anza, anza leo, anza. Usikubali kuishi ukiwa uko spiritually slumber. Anza leo. Kunaye mmoja. Kunaye mmoja miongoni mwetu. Kuja, thank you, pigia Yesu makofi. Kuja, nahimizika kuna mwingine. Nahimizika kuna mwingine. Nahimizika mwingine. Kuja. Yesu mahali uko. Uko kuja. Pigia Yesu makofi. Pigia Yesu makofi. Pigia Yesu makofi. Are you there? You say yes to Christ. Unasema yes to Christ. Nionyeshe kwa mkono wako. Kuja, kuja tu, kuja. Usiogope, usiogope. Kuja, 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 kuja. Oh God, saidia huyo mtu. Saidia huyo mtu. Saidia wasemazi wetu, kimbia pale. Wasemazi wetu kimbia pale haraka, kimbia. Kimbia pale without wasting time. Without wasting time.
We worship because there's none like you.
Wasemazi wetu kimbia. Thank you, Jesus.
Lord, we love you because there's none like you, Almighty Father.
The grace in the house.
Wema wako na utukufu Yesu ni kwa sababu hakuna kama wewe.
The grace is in the house. The grace is in the house.
Yesu, tenda ishara zako Yesu ni kwa sababu una uwezo mtakatifu.
People are getting delivered. People are getting delivered. People are getting, thank you. Pigia Yesu makofi.
Hakuna jambo usiloliweza Yesu, ni kwa sababu una uwezo Yesu.
Pigia Yesu makofi. Pigia Yesu makofi.
Yesu, ishie milele ni kwa sababu wewe ni mtakatifu, Mungu mwenye nguvu, Jehova Nisi.
Oh, Raboshe, pigia Yesu makofi. Pigia Yesu makofi.
Yesu, wewe ni mtenda makuu Yesu wangu, hakuna kama wewe Jehova Nisi.
Pigia Yesu makofi. Oh God, we thank you.
We love you at this hour, Lord, we worship you, Lord.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe. Twende. Ni wewe Bwana.
Ni wewe, ni wewe,
Are you there?
ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, oh, ni wewe, ni wewe.
Are you there? Come. Jesus is calling you. Jesus is waiting for you. Are you there?
Jesus Christ, because there's none like you, mighty Father, wema ni wako ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Come, Jesus. Oh, thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Pigia Yesu makofi.
Oh Lord, we love you, we worship you, King of Kings, because there's none like you, Almighty Father.
Shalararararabush. Shererere.
Yesu ishie milele ni kwa sababu ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Oh. Pigia Yesu makofi. Pigia Yesu makofi. People are getting saved. People are getting saved.
Oh Lord, we love you, we worship you, King of Kings.
People are getting saved. People are getting saved. Oh, Ramoshe rabarararabosh.
Maana hakuna kama wewe mtakatifu Yesu
Roketerebabos.
ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Remayantarabos. Remayantarabos. Remayantararara. Remashekabos. Remayantarararabosh. Remayantarababos. In the name of Jesus.
Tenda ishara zako ni kwa sababu una uwezo mtakatifu.
Father, we thank you. Thank you, Jesus.
Yesu, hakuna kama wewe Yesu wangu, maana wewe ni Mungu mwenye nguvu, Jehova Nisi.
Thank you, Jesus. Oh God, we thank you. Thank you, Holy Spirit.
We love you, King of Kings, because there's none like you, Almighty Father.
Thank you, Holy Spirit.
Wema ni wako na utukufu ni wako Yesu.
Sema Bwana Yesu. Bwana Yesu.
We love you, Jesus Christ.
Kwa jina la Yesu.
Kama wewe mtakatifu, maana una uwezo
Majina yako ni?
Betty Nyambura.
Yesu na Roho hakuna kama wewe
Eh?
Betty Nyambura.
Jehova Nisi.
Betty. Betty, sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu, siku ya leo, Bwana Yesu, nimetambua.
Siku ya leo. Bwana Yesu, nimetambua mimi ni mwenye.
Amen. You may be seated in the presence of God in Jesus' mighty name.
Hosana, tutaimba hosana, tukizunguka zunguka kwenye kiti cha tutaimba tutaimba hosana.
Zunguka kwenye kiti tutaimba hosana, hosana,
Yeah.
tutaimba hosana.
Tukizunguka zunguka kwenye kiti cha tutaimba. Haya, nataka uchukue gitaa yako sasa. Shikilia